Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu na hasa katika fani za aina mbalimbali. Na leo tunaendelea katika darsa letu lenye anwani inayosema hifdhu sihhati almawjuda wa raddu sihhati almafquda, kwa maana kuilinda afya uliokuwa nayo na kurejesha afya iliyotoweka. Lakini atambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasisi kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi.
Allahumma amin.
Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabbasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe, tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kutoka kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, leo tunaendelea na darsa letu ambalo bila shaka tunakwenda kutazama uvimbe katika vizazi vya kina mama. Alafu kadhalika baada ya hapo tutaelekezana biidhnillah namna gani ya kuondosha au kumaliza matatizo haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tusemeni insha Allah.
Insha Allah.
Na leo tutakwenda kutazama al-adalul ghadiyo. Sawa? Hii ni aina ya uvimbe unaitwa al-ghadalul ghadiyo. Nini kimaarifa uvimbe huo unaitwa adenomisizi. Adenomisizi ni aina ya uvimbe ambao huwa unamea katika vizazi vya kina mama. Darsa lililopita tumetazama uvimbe unaitwa nini? Unaitwa nini kama mna kumbukumbu nzuri? Kama mmekufa Sio prostate. Yaani kuna uvimbe katika prostate ni kwa mwanaume. Kwa kina dada au kina mama uvimbe unaitwaje? Na kusaidieni. Uvimbe huo unaitwa al-auramu laifiya. Katika lugha zenu nyinyi mnaita mayoma. Kwa lugha ya Kiswahili wanaita hivyo mayoma. Kwa hiyo inshallah biidhnillah subhanahu wa ta'ala leo tunatazama al-adalu al-ghadiyu, kwa maana adenomisizi. Adenomosizi, sawa, au misizi, sawa. Al-adalu al-ghadiyu hii sasa hiya halatun ghairu sirtania, ni hali ambayo hali hiyo namna ilivyo haina maradhi ya kansa. Maana uvimbe kwa asilimia 80 au 75, wataalamu wanasema uvimbe wa aina yoyote kwa asilimia 75 huwa ni kansa. Lakini huu uvimbe ambao unaitwa adenomysis ni aina ya uvimbe ambao ghairu sirtania, wenyewe hauna nini kansa katika kizazi cha huyu mwanamama. Sawa, tunakwenda sawa? Lakini kadhalika tushbihu ila haddin kabiri fi a'radiha al-awrami layfiya. Lakini kadhalika uvimbe huu unafanana kwa kiasi kikubwa sana katika viashiria vyake Na aina ya uvimbe ambao unaoitwa allaifia katika hali ya aina moja au nyingine biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Tunaelewana hapo? Kwa hiyo uvimbe unafanana na uvimbe unaitwa al-auramu laifia, unafanana na mayoma katika hali ya aina moja au nyingine. Tunakwenda sawa hapo? Haithu tasbahu bitanatu rahmi, kiasi ambacho inakuwa sehemu au ndani ya sehemu ya tumbo la kizazi kunakuwa na nini? Tadrijia, panatanuka kidogo kidogo. Tunakwenda sawa? Tunaelewana? Kiasi ambacho ndani ya kizazi panakuwa panatanuka kidogo kidogo, juz'an min adalati judrani rahmi, pakiongeza sehemu ya misuli inayopatikana katika kuta za kizazi. Ile misuli ambayo inapatikana katika kuta ya kizazi inafanyaje? Inavimba. Ikishavimba ile inatengeneza nini? Uvimbe ndani ya bitanatu rahmi, ndani ya tumbo la kizazi katika hali ya aina moja au nyingine. Tunaelewana vizuri? Hiyo ndio al-adalu al-ghaddiyu, hii ambayo inamea katika ndani ya tumbo la kizazi, lakini katika juduran, katika zile kuta za tumbo la kizazi ndio inatengenezeka hiyo hali ya namna hiyo. Tunakwenda sawa? Lakini kadhalika wa athnai durati shahriya, lakini katika wakati huyu mwanadada anapokuwa katika ule mzunguko wake wa ada kwa mwana wa mwezi, tabda khalaya adalati jidari rahmi binazfi, hapo sasa zitaanza zile tishu ambazo zilizozunguka katika sehemu ya tumbo la kizazi, katika kuta ya tumbo la kizazi, tishu hizo zitaanza kutengeneza vitu vinavyoitwa atashaququ, kwa maana mpasuko. Zitaanza kupasuka pasuka, alafu zitaanza kutonea damu katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo kizazi sasa kinatengeneza annasfi, kwa maana kinaanza kuvuja damu katika mazingira kama haya. Mnaona hatari yake? Kwa hiyo aina ya uvimbe huu ni hatari sana katika maisha ya uzazi wa mwanamama. Hii natijatan lidhalik, sababu ya kutokea katika haya, ma yusabbibu nazifan ghaira tabiiya wa alam ghaira tabiiyin, anasema hii husababisha nazifan, kuvuja kwa damu, ghaira tabiii, katika hali isiyo ya kawaida, wa alamin, na huleta maumivu, watawarum, na kutengeneza uvimbe. Sasa mwanadada ndio anaanza kuingia katika hatua za uvimbe katika hali za namna hiyo. Sasa aina ya uvimbe huu unaitwa adenomysis, ni aina ya uvimbe ambao unasababishwa na zile adhalat, tishu au misuli katika kuta za tumbo la kizazi, kutengeneza tashakukat, ile mipasuko inatonea damu. Ile damu sasa ndio inatengeneza balaa na hivyo kusababisha pia kuwa na maumivu na uvimbe kuanza katika sehemu ya tumbo la kizazi. Lengo la msingi la darsa hili ni kuwafahamisha mashaka haya na namna ya kuweza kuwanusuru kina dada au kina mama ambao wana mashaka haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Haya, al-asbab, sababu ni nini? Sababu za baadhi ya kina dada au akina mama kupatwa na aina ya uvimbe huu ambayo ni hatari kabisa unaoitwa adenomysis. Adenomysis ni aina ya uvimbe ambao ni hatari sana. Sababu zake ni nini? Moja, numuu ansijatin ghazia ya'tamidu ba'du al-khubarai anna khalaya nasiji bitanati arrahmi almawjudati fi lbitanati nafsiha taghzu aladalat almukawanatu lijidari rrahmi. Wanasema wanavyoni, sababu ya kukua kwa hizi tishu ambazo zinazopatikana katika sehemu ya kuta la tumbo la uzazi, yatamidu ba'dhu alkhubara, wameelezea baadhi ya watafiti katika maabara za aina mbalimbali. Baadhi ya watafiti katika maabara za aina mbalimbali wameelezea hivi, anna khalaya nasiji, ya kwamba tishu ile Ambayo inapatikana katika kuta la tumbo la huyu mwanamama, almaujudati fil bitana nafsia, inayopatikana ndani ya tumbo la uzazi lenyewe kabisa. Taghzul adalati almukawwana, huwa inaharibu mfumo wa zile tishu au inaharibu mfumo wa ile misuli ambayo inayopatikana katika kuta la tumbo la kizazi, yani kuta za tumbo la kizazi. Basi hizi tishu huwa zinaharibiwa na misuli huwa inaharibika. Inapoharibika sasa inatengeneza tawarum, kuvimba sasa katika hali za namna moja au nyingine, ndio tunasema fulani ana uvimbe, sawa? Yani uvimbe wake unakuwa katika sehemu ya tumbo la kizazi katika hali ya namna moja au nyingine. Waqad tuazzizu shuquq allati futihat fi rahmi, kuna wakati fulani huwa inaweza ikasababishwa na mipasuko au mipasuko allati ambayo futihati fi rahmi, iliyochanwa katika sehemu ya kizazi. Kuna baadhi ya kina dada au kina mama wao wamezaa kwa operation, yani amaliyatul jarahia, sawa, kwa operation. Baada ya kuwa wamepasuliwa, sasa katika zile njia zile ambazo walizopasuliwa huwa zinaleta shida wakati fulani, kwa hiyo zinaanzisha tashaquqat na kuanza kutonea damu kwa ndani ya sehemu ya tumbo la kizazi. Hii ni hatari sana katika afya na maisha yao. Tunakwenda sawa? Tunakwenda sawa? Tena athna al-amaliyat al-jarahia, wakati mtu anapofanyiwa operation. Mathal, mfano alwiladatul qaisaria, kwa mfano mtu amefanyiwa operation kwa sababu labda imeonekana mtoto amekaa vibaya, sasa amefanyiwa operation akatolewa mtoto kabla ya muda, tunamwita kabichi au huku anamwita njiti. Tunakwenda sawa? Tunakwenda sawa? Alqaisaria huyu ndo njiti au kabichi ambaye anatolewa katika tumbo la mama kabla ya muda, labda kwa sababu za aina mbalimbali za kiusalama au za kiafya kwa mwanamama huyu, ndio hufanyika mambo katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Haya, yani ghazwu khalaya nasiji bitanati rahmi almubashara, maana yake ni kuharibika kwa zile tishu ambayo inapatikana ndani ya kuta ya tumbo la kizazi moja kwa moja aljidari rahmi, katika sehemu ya kuta la yani kuta la kizazi katika hali za namna hiyo, hali ambayo itapelekea huyu sasa mtu ataingia katika mashaka haya ya kupata uvimbe katika sehemu ya tumbo la kizazi katika hali ya aina moja au nyingine. Tunakwenda sawa sawa? Sasa al-a'rad, viashiria vya mtu mwenye uvimbe huu, sawa, adenomysis ambayo kadhalika adenomyosis ambayo ni hatari sana, viashiria vyake vinakuja hivi. Mmoja, kwa mtu ambaye mwanadada mwenye uvimbe unaitwa adenomysis, huyu atakuwa katika hali ifuatayo. Mmoja, nazifu haidhin azizin au mubtaddin, sawa, maana yake ni kuwa anavuja damu nyingi sana wakati wa hedhi, au mubtaddin, au ikawa inatoka lakini haikatiki, anakwenda kwa muda mrefu sana, mwezi, miezi miwili, miezi mitatu, yeye anavuja tu katika hali za namna hiyo. Hii ni hatari, inaonyesha inawezekana huyu akawa na uvimbe ambao bila shaka unaitwa al-adhalu al-ghadiyu, kwa maana adenomysis biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa hapo? Kwa hiyo viashiria vyake ni kutokwa na damu nyingi sana au ikawa anatokwa na damu lakini kwa muda mrefu sana katika hali za namna hiyo, huenda inamwambia tumbo la kizazi lina shida, yani ndani katika tishu la tumbo la kizazi kuna uvimbe katika hali ya namna moja au nyingine. Tunakwenda sawa? Lakini kadhalika taqallusatin mu'limatin shadidati au hadda, lakini kadhalika akawa anasikia maumivu makali katika sehemu ya tumbo, maumivu yanakuwa makali sana, yanatishia amani. Inawezekana mtu huyu ana uvimbe katika sehemu ya tumbo lake, sasa unamsababishia kupata kwa maumivu makali sana. Hivi ni a'rad, viashiria. Jitathmini hapo ulipo, ukibaini viashiria hivi unavyo, chukua jitihada za makusudi kabisa. Au alami bil haud, au kuwa na maumivu katika sehemu ya haudh. Haudhu ni chini ya kitovu, hapo kunakuwa na maumivu ya tumbo. Tunakwenda sawa? Tena maumivu ambayo mushabahu lidarabati sikin, ambayo yanafanana na mtu aliyochomwa Kisu, yani kama vile amechomwa kisu hapo mahala. Tena athnaa fatrati lhaidhi, na maumivu haya yatakuwa yanajitokeza sana nyakati huyu mwanamama akiwa anaingia katika ada, maumivu makali sana kama mtu ambaye alichomwa kisu katika sehemu ya tumbo lake. Hii ni ishara inakwambia inawezekana katika tumbo la uzazi, lakini kadhalika katika kuta za tumbo la kizazi zina shida kupatikana kwa uvimbe katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Alamu muzminin bilhaid, lakini kadhalika kuwa na maumivu ya muda mrefu tahasa katika sehemu za tumbo, yani maumivu yake hayakati, akipata nafuu ni kupungua tu kwa yale maumivu, sio kukata kabisa, anakuwa katika hali za namna hiyo. Hii ni ishara inayoweza kuambia kwamba una tatizo la uvimbe katika sehemu ya tumbo la uzazi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa hapo? Tunakwenda sawa? Aljimau lmulimu. Lakini jambo hivi kiashiria kingine ni pale ambapo unapoona unapofanya tendo la ndoa unapata maumivu. Ni ishara inaweza kutoa dalili ya kwamba una uvimbe katika sehemu ya tumbo la kizazi. Kwa hiyo maumivu wakati wa tendo la ndoa pia ni ishara ambayo inaweza kuwa inakwambia hapo ulipo una adenomyosis, ambayo ni aina ya uvimbe katika sehemu ya tumbo la kizazi katika hali ya aina moja au nyingine. Lakini kadhalika qad yazdadu hajmu ala raqmi min annaka qad la tadrikin, lakini kwa wewe mwanadada inawezekana kukazidi kiwango cha kizazi chenyewe, kwa maana kikatanuka kizazi chenyewe, sawa. Min annaki qad la tadrikin, hali ya kuwa mwenyewe mwanadada anaweza akawa hajui kama nini kinaendelea katika mwili wake. Lakini ukipata taarifa hizi, ni jambo la msingi ni wewe kuchukua hatua za haraka sana ili kuweza kunusurika biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Anna hajma rahmi, yani mwana mama au mwanadada anaweza akawa hajui ya kwamba kiwango cha kizazi chake kad asbaha akbar, kimeshakuwa ni kikubwa katika hali ya aina moja au nyingine. Jamani, unapopata na tatizo chukua juhudi za haraka, kwa sababu tatizo unapoliacha kwa muda mrefu ndio linakuwa kwa kasi sana na linakuwa katika hali ya hatari. Mmoja katika wasemi anasema wadawi daa qabla an yaqula fihi tabibu dai a'ya fastatara fa inna alharba manshauha hadithun wa kana sharru mabdauha dhammara. Wataalamu wanasema na utibie maradhi kabla hajafikia wakati daktari akasema kwa maradhi alipofikia aya fastatara, yameshindikana, subiria kufa. Yaani ukiona ishara za maradhi tusisubiri mpaka daktari akwambie hapa alipofikia we uchomoke. Yaani haraka nenda mbio kuyatibia maradhi kabla daktari hajasema kwa hatua yalipofikia ni hatari katika maisha yako. Kwa nini? Akasema fa innal harba manshauha, sawa, hadithun, kwa sababu hata vita namna ilivyo, chanzo cha vita huwa ni maneno. Manake hakuna kinachokuja ghafla, hata maradhi yanatoa ishara bana, kuna nakuja hivyo. Kwa hiyo unaanza kuona vidalili dalili vya aina kadha wa kadha. Sasa chukua hatua kupambana nayo mapema. Hata vita panaanza maneno, mjinga we, mjinga mwenyewe, mpumbavu, mpumbavu wewe, unaniweza sikuwezi, sogea sogea, hivyo ndio panapoanzaga, kisha linazuka balaa katika hali. Na maradhi ndio hivyo hivyo yanaanza kuletea al-a'rad, viashiria mwanzo vinakwambia nakuja, jiandae au nikimbize haraka katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Wakana sharru, na imekuwa shari, mabidauha dhammara. Siku zote shari ukiona mtu kafanya, mwanzo wa kufanya hiyo shari ni dhamira aloiweka. Yani toka muda mrefu alikuwa na dhamira hiyo, yani siku nikikutana naye atanijua mimi nani. Asa usifikiri mmekutana ukafikiri jambo limeanza leo. Aliliweka dhamira hiyo. Wakana sharru mabidauha dhammara. Na shari siku zote mwanzo wake huwa ni dhamira. Mtu anadhamiria, lakini kwa huyu hey, akiingia kwenye 18 huyu. Sasa usifikiri kwamba eti hilo jambo limezuka hapo hapo. Lipo, ndo maana yake lipo. Sasa lilikuwa linatafuta wapi linakwenda kudhihirikia, sasa ndo limekuja hapo ulipo sasa. Kwa hiyo hata maradhi yako hivyo yanakuambia mapema tu kwamba bana, mimi nishadhamiria hapa. Kwa hiyo usipoondoa ile dhamira, jambo litakuwa tu katika hali za namna hiyo. Jitibu maradhi kabla daktari hajasema hatua alipofikia ni pabaya. Kwa hiyo baadhi ya kina dada wanaweza wakasibiwa na mashaka haya Kizazi katanuka, lakini wao maskini hawajui kama kizazi tayari kimeshakuwa kikubwa. Faqad asbaha akbar faqad tulahidhina alaman, na bila shaka hao wanaweza wakawa wanahisi maumivu tu, hawajui kama kizazi kimesha tanuka tayari kuna uvimbe, hawajui, lakini wao wakawa wanajihisi maumivu, au dhaghatan fi asfali batnik, au wakawa kuna mgandamizo katika sehemu ya chini ya tumbo lake, anasikia kama kuna mgandamizo fulani katika sehemu ya chini ya tumbo lake, lakini hajui kama kizazi kimeshafanya intifakh katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo iwapo kama utapata viashiria hivi vikakujuza kwa namna hii, basi jambo la msingi sana ni wewe kuchukua jitihadi za maksudi kabisa kuondosha maradhi haraka. Usisubiri kesho wala baadaye. Pale ambapo umepata utaratibu huu ufanye haraka hapo hapo biidhnillah, ili mambo yaweze kwenda vizuri. Tusemeni inshallah. Inshallah. Tusemeni inshallah. Inshallah. Umeeleweka vizuri? Naam. Inshallah. Kwa hiyo dawa ambazo ni mujarab sana kwa ajili ya kufanya taftit, kwa maana kuondosha uvimbe huu na baadhi ya vimbe zingine katika uzazi, alhamdulillah sisi tunazo na zinafanya kazi kwa 100% biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mmoja katika wasemi wakubwa kabisa anasema, la tasali tabiba an dawaihi fasalil mujarraba. Anasema siku zote usije ukamuuliza daktari, je, dawa yako inafanyaje, utendaji wake upoje? Fasalil mujarraba, bali jambo la msingi uliza iliyofanyiwa majaribio na tija yake imepatikana kwa namna gani. Hayo ndio mambo yaliyo mujarrab na ndio sah biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Takwenda sawa? We mzee unanielewa? Naona umetumbua macho tu hapo. Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri. Tunakwenda sawa? Na jambo la mwisho kabisa niseme, ya Rab, Mwenyezi Mungu nakuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu. Ya Allah, ikiwa haya tunayafanya Mola wetu tunapata thawabu. Ya Rabbi, tunakuomba thawabu zetu apelekee wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya. Kitabu tunachosoma ni kitabu kinachoitwa At-Tibbul Badilu Linnisai, kilichoandikwa na Dr. Hani Mar'i. Huyo bwana ni mwamba, yeye ni khabirul a'shab, ni mtaalamu anayeshughulika katika maabara inayotafiti mimea, majani, vyakula na mfano wa hayo kwa ajili ya kutibia athari na mashakili ya wanadamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, kwa wale vipenzi wa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, popote ulipo duniani unaweza kumtafuta kwa WhatsApp namba
0712316222 au 0756634277.
au unaweza kupiga simu ya moja kwa moja kwa namba zifuatazo.
Waweza kuwasiliana naye kupitia simu namba 0748869733 na 0659869734.